Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good. Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
All we have tumeipata kutoka kwake, right? Tumesacrifice a lot kwake.
Yes. Hapo ndio maneno iko.
So kuacha tu hivyo haraka haraka, maybe if you don't want us alive, we tell you we need time.
We tunakuelewa.
What's wrong with you?
According to, but talk to this girl.
Unaitikia wewe unakuba na huyu
Talk to this girl.
Okay, sawa, give me time.
Kwani nasema kwani nikisema nini?
I'll talk to her, okay?
Kwani mi nasema I don't need time ama mi nasema
Because of me.
and I'm here as your mother with a very forgiving heart. Mi niko hapa as your mother.
You'll forgive me, but they will
Yeah, I'm
But let me
never forgive me.
forgiving you for everything.
ask you one thing.
Ni uchungu gani hujanipitisha?
Mbona unasikia ukiwa na roho ngumu sana?
Hey, ni uchungu gani
Hmm? Mbona unasikia ukiwa na roho ngumu
Kwa sababu
hujanipitisha?
sana?
niliangusha generation mingi sana. Hawa watu wenye tulifinish. I don't know wangekuwa wakubwa ama nini. I don't know wangekuwa kina nani in
Let us call it past because it happened.
And that is why
this country.
You don't
No,
inakuhaunt.
know.
but I'll never forget it.
Inakuhaunt. Inakuhaunt kwa sababu you're guilty about it and now you're ready to let it go.
Wacheni kuchanganishwa akili na ule mtu. Renounce everything and it shall be well.
Alafu imani yako utoe ile pande, ulete imani yako pande hii ingine.
Eh, si ndio?
Imagine it is possible. Stop overthinking.
Be strong.
Wacheni kuoverthink.
Ani hao watu wako weak kabisa.
Eh, wacheni kuoverthink.
You're supposed to be strong.
Anita, stop overthinking.
Kuingia ni rahisi, but kutoka sio rahisi.
Okay, kutoka mnafanyaje ndio mtoke?
Kivipi? Mnafaa mfanye nini ndio mtoke?
Hebu make us understand.
You know that may cost our lives and your lives too.
What does it cost you to come out of there? Your life.
Ile our life.
Sisi we are covered by the blood of Jesus.
By the Anita na Sara, bado naona tu mko tu nyinyi watoto wazuri. Madhako hapa tunampea respect zake na auntie. E, pia nyinyi at least nataka tu nyinyi mkuwe watu wazuri. Hata at least kama hakuna watu wazuri but mjaribu.
Na tujapata pia sisi tunataka.
Si ndio?
Hatujakataa sisi.
Eh?
Hiyo yote hatujakataa BonVi.
Mtu kwa mzuri akiamua. Ni maamuzi tu.
Si tumeamua,
Tushaamua mami.
Maamuzi.
Si tushaamua.
tushaamua.
Badilika, badilika. Sasa hapa ndio nataka.
Na sasa mmeamuaje? Hivyo ndio tulikuwa tunataka kujua mmeamuaje. As in mtu pa
Na tumeamua kuchange, sawa.
Unajua ile nini ya wazazi sahii wako nayo,
Worry.
wanataka mbadilike sahii.
Na pia sisi tunataka.
Muachane na huyo mtu wenu.
Sasa now that's where the issue comes
Hata sisi tunataka ku
Mwache kumworship.
in.
Oh, unasikia hapo
issue, hapo ndio issue inatoka. As in issue kama gani hiyo?
issue gani? Usikie usiogope.
All we have tumeipata kutoka kwake, right? Tumesacrifice a lot kwake.
Yes. Hapo ndio maneno iko.
So kuacha tu hivyo haraka haraka, maybe if you don't want us alive.
Oh, ni kitu between life and death. Ilikuwa that serious. It is between life and death.
As in kwani mlikuwa mmepatiwa rules gani ndio as in kutoka pale hivyo mnafaa nini kutimiza nini?
We have kuingia ni rahisi, but kutoka sio rahisi.
Okay, kutoka mnafanyaje ndio mtoke?
Kivipi? Mnafaa mfanye nini ndio mtoke?
Hebu make us understand.
You know that may cost our lives and your lives too.
What does it cost you to come out of there? Your life.
Ile our life.
Sisi we are covered by the blood of Jesus.
But we are covered by the blood of Jesus.
So we have to take
We are going to sacrifice
Sisi we are.
time and rethink, okay?
because
Can I tell you something?
Venye tutaanza.
Nikwambie kitu mami.
Okay, mi najaribu kumweleza polepole.
Tumtusi anatry kumwelezea.
Sara, mbona unamtetea pia wewe?
Lazima ona, sasa ni ukweli.
Eh, sasa kwani unataka
Unajua hatuwezi toka hivi once. Hata mwizi akienda kuiba anakuja anajuanga hapa nikishikwa hapa nitakufa tu. But sasa lazima afikirie venye ataanza.
Do you know why you feel that?
So pia sisi ona, pia sisi that's why tunafikiria venye tutajaribu kutoka hapo kwa urahisi.
wacha tuelezee.
Unajua kwa nini unasikia hivyo?
So you have to take time.
Unajua kwa nini unasikia hivyo mami? Unasikia hivyo kwa sababu it is what you believed in. It is what you believed in.
Yes.
And more so walibelieve binadamu.
And it is, and, na kwa sababu na kwa sababu let me tell you one thing.
Yule ni binadamu.
Mwanadamu haezi kaa eternity. Eventually that person will atakufa. Because sasa it is what you believed in. Uliamini hiyo kitu, huyo Jezebel ulimwamini. But if you renounce, see ulitumia words kusema mimi naingia hapa kwa hii na hii na hii. It is the same words you should use ku renounce. Siwezi ongea mwaka pindia. It is the same words you should use ku renounce. Just renounce. Renounce that mimi natoka kwa hii. Si ulienda kwa altar and you renounced there.
It is still the same thing. You just go to an altar, a Christian altar, a religion one, religion ile real. Wacha hii ya cult sasa.
Na kama for example ni sacrifice mlitoa, the other side bado tunaweza tukatoa sacrifice yenye inashinda hiyo.
Sacrifice. Isimamie ile.
Hii ni sacrifice ya binadamu na hii tunatoa ni sacrifice ya Mungu. Na binadamu hana nguvu kuliko Mungu.
Isimamie ile.
Mnafaa understand kitu kama hiyo. Ule alikuwa anaitisha damu ya binadamu, lakini hapa hivi tunaenda kutoa sacrifice juu ya hiyo.
Na una claim. Una claim.
Kabisa, unasema hapa hivi sitarudi tena. Na hiyo kitu inakuwa inashushwa kabisa.
Na una renounce kabisa. The same words you used there.
Totally, hamtarudi huko.
It is the same words you're going to use there. Una renounce, una renounce those words.
I want you to come into your senses so that you can be able to understand yourself. Wacheni kuchanganishwa akili na ule mtu. Renounce everything and it shall be well.
Alafu imani yako utoe ile pande, ulete imani yako pande hii ingine.
Si ndio?
Imagine it is possible.
Be strong.
Stop overthinking. Wacheni ku overthink.
And hao watu wako weak kabisa. You're supposed to be strong.
Wacheni ku overthink. Anita, stop overthinking.
Sawa, mama, but sasa kitu unanishangaza ni eti unasema sikiza
Stop overthinking. Ni kitu tu unaweza amka and
You know, the thing is, all this time, you people are just listening to us to respond.
basi, ni eti unasema ngoja.
Tusikizi kuelewa from where we are
Sikiza, ngoja nikwambie. Wewe
na sisi
coming from.
unadhani listen ma,
we are not here to judge you. We've judged you enough.
Let us
listen, tulia. Kwanza unasema ni maneno peke yake. No, tulisema tukaingia hapo.
What else?
So ni maneno eti tena atatumia kutoka.
What else? Explain. Just explain yourself so that you can be able to understand what you did.
Hata nyewe wenyewe mnajua there is a lot of blood that
Hamwezi tusaidia.
Apart from that, what else did you do?
was shed, okay?
Nini ingine mlitoa pale?
Damu ilimwagika, do you think itatuacha tukae free?
So it's a blood covenant.
If you confess na mwachane na ule mtu, it will set
Hey.
Okay, fine.
you free.
Okay, fine. We'll do that. Fine.
Hapana, nani Sara, usiseme ishe. Sema kitu yenye mwa Sara, usiwache kucheka.
The thing is, give us time.
Sara tafadhali tukio
Fine, we will give you time, but we want to help because you are willing to.
Sara, si uko na madharau.
Okay.
We are willing to help you
It's okay.
bado Anita unaogopa huyo mshenzi?
fully. We are willing to help you fully so that you can be free.
Anamwogopa. Kama angekuwa anamwogopa, angekuwa anatishika hivyo vile anatishika.
Hey, I want you people to be free.
Si unaona vile anatishika? Si unaona vile anatishika?
Huyu mtoto ako na uoga.
You will never understand.
Ako na uoga, na hiyo uoga ndio nataka aachane nayo. Si mimi niko hapa kama mama yake na nasimama next to her.
Lakini sisi tuna decide kumsaidia fully. Eh.
Eh?
Tangu mzee Koka ingia unaona mambo imebadilika ama haijabadilika?
Nasimama next to her.
You know your answer clean, but my answer dirty.
But we want to cleanse you too.
Your hands are dirty.
Okay.
At least you're confessing that your hands are dirty.
Hmm? But you can be clean when you confess.
Hapo ndio healing huanza. Hapo ndio healing huanza. At least you're confessing that my hands are dirty.
Do away with those things.
Watu wangapi wamebaki wakiumia just because they lost their loved ones because of me.
Sawa, and I'm here as your mother with a very forgiving heart. Mi niko hapa as your mother.
You'll forgive me, but they will
Yeah, I'm
But let me
never forgive me.
forgiving you for everything.
ask you one thing.
Ni uchungu gani hujanipitisha?
Mbona unasikia ukiwa na roho ngumu sana?
Hey, ni uchungu gani
Hmm? Mbona unasikia ukiwa na roho ngumu
Kwa sababu
hujanipitisha?
sana?
niliangusha generation mingi sana. Hawa watu wenye tulifinish. I don't know wangekuwa wakubwa ama nini. I don't know wangekuwa kina nani in
Let us call it past because it happened.
And that is why
this country.
You didn't
No,
inakuhound.
know.
but I'll never forget it.
Inakuhound. Inakuhound kwa sababu you're guilty about it and now you're ready to let it go. Letting go ndio ile ni kitu ngumu, si kitu rahisi.
But you were confused.
But unaona ukimove pole pole tu, letting go, letting go, pole pole tu. It doesn't have to happen na siku moja.
Sarah, what do you want us to do so that we can be able to help you?
Nani mtoto wangu, it doesn't have to happen na siku moja.
Just tell us. Fine, we'll give you time, but we are going to sacrifice something as for us to make you clean.
But your time,
Just sacrifice your time.
You're supposed to be cleansed.
We just want your time. We don't want you to sacrifice anything else.
as we give you time, are we giving you time to go back to the same nini life?
Or to translate from the other side to the other.
Ama we are giving you time?
Said we want,
Ama we giving you time to
You are giving us time to
listen.
change?
change.
We said we want that
Yes.
From the other side to this other side.
time to think on how we are going to do our things.
Yes.
Okay?
That's it.
We need time.
Hapana, nitache. Ukifanya aje? Sikiza venye mzazi anakwambia. Na acha kuogopa hiyo fala.
Kwani si tunasikiza?
Si tunasikiza man.
Nyinyi ndio mna revolve around the same thing. Si tumesema we need time.
Fine, hata sisi tunasikiza, but that time, hii duration ndio tunataka kujua.
Do you know what it takes?
The time taken.
Do you know kwa nini tunauliza hizo maswali zote? Do you know kwa nini tuna revolve around the same question? For assurance.
You're revolving around the same questions because you're not listening to what you're saying.
Inakuanga vigumu sana mtu hajawahi vaa kiatu yako kukuelewa.
Yeah.
So I know ni vigumu sana nyinyi
Simvue hiyo kiatu basi. Mvae ile kiatu inawatosha.
Kiatu kivue, kiatu kivue
kutuelewa.
Hiyo kiatu inakufinya and that is why you're feeling that heaviness in you.
mwenyewe. Kivue, kivue, kivue.
It isn't that easy.
Remove that shoe.
It isn't easy. It isn't.
But it will if you accept it.
It isn't.
Mbona unataka
It will if you soften your heart. Just soften your heart and it will be. It will be easy that as you think.
mbona unakuwa mgumu?
Eh, anakuwa na ugumu sana.
Siko mgumu.
To agree to
I'm trying to
Ugumu sana.
hii maneno ishe.
make them understand, but they aren't.
Hakuna kusema ati mseme maneno iishe.
Sarah anakuambia, Sarah
We Sara,
Tuna revolve around the same thing.
amemwambia agree, lakini wako na roho ngumu.
hakuna Sara anamwambia wakubali iishe.
Acha
Sasa anamwambia wakubali iishe aje? Na wewe nilikwambia wewe ndio unaniharibia huyu mtoto.
watoke.
Sasa unasema mkubali iishe aje? Yaani it's like mnasema tu iishe, alafu mkishasema iishe.
What is wrong with you?
Siishe.
Do you know how hard is that?
Niki huyu.
Oh.
Eh?
Oh.
Niki huyu.
Oh.
Oh, wagĩrĩirwo nĩ gũkarangĩrwo maguta-inĩ. Unafaa kuchemshiwa kwa mafuta wewe, at least to understand venye unafanya wewe.
Hata hayuko remorseful huyu.
Hata ni time hata it's true.
She's just here to pretend. Hayuko remorseful. At least naweza feel side ya Anita kabisa, she is.
Ya Anita,
But with this one, I guess Jezebel aliachwa huku.
Hmm?
She was left here.
Huyu alirushiwa roho ya kiburi na bado haijamtoka.
Si unasikia anaimba?
Unaona huyu bado at least anaona
Kutunyarira.
Ni nini?
Eh?
Ni nini?
Kutudharau. Ndio hiyo.
Ni nini unadharau wazazi ya
Ah?
Kuna dharau hapa.
ni nini yani?
Ni nini
Ni nini?
Mi nimesema they will never understand, so
mbaya?
Ongea na huyu. Ongea na huyu umwambie apunguze madharau.
Unajua, unaona huyo,
This lady.
hawataielewa.
We will.
unaona Anita sio mbaya. Anita sio mbaya.
It's just a matter of maturity.
Wewe ndio unafanya na anakaa
It's just a matter of maturity.
What is maturity yenye
kubadilika, Sara.
Ani kitu naona, cheki mama.
hatuna? Unatuambia hatujakomaa ama unatuambia aje ukisema maturity?
Anita anajionea huruma na at least ako na ile una ile uchungu ile damu yenye imemwagika hiyo. Ana feel. But according to you akona kuna kakitu kanamsumbua ndani yake.
Unajua mimi nitapatwa na hasira. Nikiendelea na kukaa kaa hapa.
Usipatwe na hasira. Nataka tuwasaidie at least tupate watoto wetu wakiwa.
Si uende huko uongee na huyu.
Huyu
Anacheka nini sasa? Anacheka nini? Na mambo iko serious.
tutamchinjia mbuzi. Utamchinjia mbuzi tumwagie damu.
Oh,
Ni nini Sara? Ni nini unacheka hivyo?
mi hawezi elewa, hawezi elewa.
Hmm?
They will never understand.
Ni sawa, hatuwezi elewa.
So tutashinda tumerevolve around the same things, talking about time.
I'm sick and tired of it. Mi nimechoka kuzunguka mahali pamoja.
Hata si tumechoka, ndio maana
Nimechoka kabisa.
Na imagine this is the last time I'm talking about this issue.
hatushindi hapo. It is. Yeah, and it will be
By the way, it is the last time.
Mi Bonvi tusaidie maana mi nimechoka kuzunguka mahali pamoja tukiongelenga kitu moja.
For real.
Ni sawa, hata si tumechoka.
Hmm?
Hata sisi tumechoka.
Mmechoka?
Wewe utaenda kwa mtu uende na
Hata si tumechoka.
Si basi kama mmechoka mureform manze.
anaenda kwa
Tumeshasema mnataka tuonge Kikamba, tuonge Kimeru, Kikisii,
Whatever that
Nataka aje ndo
mnataka
you may use.
mtuelewe.
Ile yenye tu ile tenye mnaweza.
kwani yenye tumesema mjasikia? Yenye tumesema mlikuwa mnasikiza ama mlikuwa mnafanya nini?
Sara, mbona unatuongelesha vibaya?
Ah, ah, hapana. Kwani nikiuliza swali hamtaki kujibu, lakini nyinyi mkiniuliza swali mnataka nijibu
You're full of pride.
Swali gani umeulizwa?
every time. Kwani hapa tumeshinda tukisema nini?
Hmm?
Tunataka time, si ndio?
Si nataka urudi tu fiti.
Mimi najua sipendangi kushinda nimerudia the same thing all over all over again.
Eh?
Sipendangi kurudia the same thing.
Si ni madharau.
So hatutashinda hapa tumerevolve around one thing from the first minute to the last.
Mm.
So
Acha tuache na Bonvi mmalize na yeye. Juu inaonekana sisi wewe waongeleshe sasa.
Bonvi tusaidie kuongelesha watoto. Mimi nimechoka kabisa.
Sasa nyinyi mnataka tuongeleshwe aje?
Nimechoka.
We tell you we need time.
Wewe tunakuelewa.
What's wrong with you?
According to but talk to this girl.
Unaitikia wewe, wewe unakubali na huyu
Talk to this girl.
Okay, sawa,
kwani
mwenye alikuwa mtoto
give me
nasema
wako.
time. I'll talk to her, okay?
kwani nikisema nini? Kwani mi nasema I don't need time ama mi nasema I need years ama nasema nini?
Hiyo kucheka cheka yako.
Si hata mi nasema I need time.
Sikia, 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 sikia.
Kwani hao?
Mtoto ako na kiburi kabisa. Kiburi.
Adabu.
Ana.
Oh, acha nicheke tu.
Mimi sijui ameingiwa na pepo anakaaje.
Acha nicheke tu. Hey, hey, this is what you've been dealing with.
Sielewi kabisa.
Hey, you people are hey.
Eh.
Sasa unataka kumuonyesha vile mimi ni mbaya, vile mimi ni mtoxic.
Na mbona ulijiinvolve huko ndani ukijua venye uko?
Vile hafai kukua na mimi. Unataka kumuonyesha vile mimi ni mtoxic. Vile hafai kukua na mimi, vile mimi sifai kukua mamake.
Surely.
Ati this is what you've been dealing with. Unamaanisha nini ukisema this is what you've been dealing with?
You are supposed to respect this woman kwa sababu alikuzalia huyu msichana mwenye umekuwa na yeye.
Na si wako tena by the way.
Apologize and respect her.
Hey, si wako tena. Woo! Utabaki hivyo hivyo.
Hey.
Si ndio?
Utaenda utafuta mwanaume, tutaona sasa.
Sawa.
Hiyo madharau yako utapelekea nani? Ni nani atakubali na hiyo madharau yako yote?
Mom, sawa, tulia tu. Madhe, sawa ni hivyo.
Hmm?
Oh, bitter
Haina haja ya
Hapana.
women.
kelele.
Ah, kuna wewe huyu mtu ako na madharau mingi
Bitter women.
Sawa,
sana.
Hmm?
sawa mom, tulia.
Boni, hebu tusaidie, hebu tuambie tutafanyaje hapa sasa.
Pole basi, poleni basi.
Hmm?
Oh, I'm sorry.
Tusaidie kabisa.
Na kucheka
Mimi
I'm sorry.
bure, yani kucheka yake ya madharau huyu. Huyu. Kucheka ni ya madharau.
Sara, ni nini unacheka hivyo? Bado hujamaliza kucheka.
Poleni basi. Poleni, poleni.
Hmm?
Acha nisicheke.
Hapo nataka mzee Koka ashuke saa hii. Awatengeneze. Hiyo kicheko yake ishe.
Ah, huyu.
Sara, mimi sitaki dakio mkae, oh, sijui mzee amekuja hapa amewapunish, sijui kumekuaje.
Sawa, sawa.
I guess your punishment hata iko enough kwake.
Unaona venye hadi mpaka Anita alijikuna mpaka saa hii amefura mikono. Anita pia tena unataka ufure?
Sawa basi.
Anita ameshika adabu. Sio hata ako stressed.
Hmm?
Hapa mtu mwenye I guess Anita was yeye ndiye alibeba hiyo kitu yote.
Anita hana maneno. Yeye ndiye aliaffectiwa kabisa.
Huyu alikuja tu kudandia. Alikuja tu akadandia. And that is why she can't feel the weight.
Wacha nikuambie.
Haezi feel your weight.
Huyu afeel sababu hata venye alikuwa na lose watoto si unaona kwa na nini na huzuni yote.
Ndio hivyo sasa.
So sielewi kabisa. Sijui nini aliekewa ndani yake. Aliekewa spirit mbaya sana ya kiburi. Yaani madharau tupu ndio amejaa nazo. Surely. Na mimi sikukulea hivi.
Sara. Sara ni Hmm?
Ni vizuri unajua.
Huyu alibadilikia juu ya miti huyu. Unaona tu anabadilikianga juu ya miti ni huyu. Kwa sababu tukiangalia
Sarah, listen.
Anyway, anyway,
kutoka pale chini hapana.
Sarah.
anyway, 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 anyway. We need time, that's it.
Mnataka time?
Eh, time tu.
Na time itatokea wapi sasa kama mnataka time?
Sasa hebu ongea na wao kwanza.
Kwani time yutoka wapi?
You just stop pressuring us.
Hmm?
Just stop it.
Hmm?
You stop pressuring us.
Ni nini kwani?
Unasikia hapo maamuzi ni ngumu.
Hmm?
Hapo maamuzi ni kazi, ni ngumu.
Hapa pamekuwa pagumu hapa.
Maamuzi hapa.
Kudeal na watu wazima.
Hmm?
Afadhali kudeal na mtoto, kudeal na watu wazima very hard.
Anyway, unajua inafikanga time ingine unaachilia mtu abadilike ile time anataka.
Mtu mzima ni ngumu sana umconvince, ni ngumu sana umbadilishe. Kubadilisha mtu mzima huwezi kabisa, Boni.
Mm.
Ujue mtoto ni mzuri utambadilisha kutoka pale hivyo chini, lakini mtu mzima akiamua, hakuna vile unaweza shape mtu
Mm.
And by the way, mi nimenawa mkono.
mzima. Hauwezi kabisa.
Nimenawa mkono.
Hapa kubadilisha ni ngumu.
Another day. Hey.
If anything happens, call me not.
Mm.
Wacha waumie peke yao.
Mm.
'Cause kubadilisha mtu mzima ni ngumu kabisa. Nimejaribu, nimechoka.
Umejaribu, umechoka.
Sasa hapa hivi hata sielewi. Kama ni kafara walitoa, si tunaweza tukachinja, tubadilishe hizo vitu zao, lakini sasa mtu mzima ai, mpaka saa hii kusikia ni ngumu.
Hakuna kitu hawajafanya mbaya na mzuri.
Sara, si msikiza kwa wazazi hapo Sara. Na mmesikiza na mnasema mna postpone maneno ni kama hiyo kitu ni urgent.
Mtu ule mbaya hapa ni Sara. Sara, hey.
Sara sio mbaya, ni masaa yake ni kama ndio inakaa kwa mbaya kidogo.
Ai, hakuna. Sara.
Sara sio mtoto mbaya, lakini najua atabadilika.
Mwaka gani? Na unasikia yeye ndio anacheka, yeye ndio anarudisha mambo na nyuma, yeye ndio mwamuzi, yeye ndio bado hajaamua, yeye ndio mimi
Yeye ndio mbaya. Yeye ndio.
Si Anita ukasirika umbadilike saa hii.
itakuwa ngumu.
Tuto mzee Koka at least akilie kila kitu.
I wish I could, but I can't.
Si tufanye hiyo nini ya mwisho, hiyo sacrifice.
Na mbono
Tuwafanyie sisi kama wazazi wenyu, tuamue tu, tuamue tu.
Tuwafanyie, si ndio? Na nikwambie, si tu decide tununue tu hiyo mbuzi, tuwachinjie, tufanyie sacrifice.
Sawa. Mtakubali, tutanunua hiyo mbuzi.
Sasa hapa hivi si ati ni wao watakubali, itabidi tufanye cha lazima. Sababu tukikubalia watu ni watu waambie,
Ati mmesema aje Sara?
tutanunua.
Okay, hatuna issue na hiyo mbuzi, pia sisi tunaweza nunua.
Let us buy.
But
Na Sara ukiongea unaongea kitu yenye unasikia.
lakini ile kitu sasa si hapa bado mkubali kwanza, mkubali.
sisi hatujakataa, tumekubali, but consequences are there.
Si tumekataa kitu. Hakuna kitu tumekataa.
Hmm?
Ukiamua hizo consequences zinaisha.
Which ones? Which ones?
Kila kitu inaisha. Ukisema
Kila kitu ina, unajua the moment umeisema na mdomo wako, ukishaakiri hiyo kitu inafanyika. Problem inakuanga ni hujakiri. Wewe ukikiri na ni hivyo, ukikubali na roho yako, urudi ukiri na mdomo wako.
Kama bado hujakubali.
Everything will be clean and everything will be well. Just confess. Surely. Just confess, my dear.
Mimi imagine hamtaniona tena nikiongelelea hii story.
Saa kitu iko hata tutaongea. The best thing ni kuchinja.
Nimeacha ni watu wazima wafanye kila mtu vile amedecide. It's high time.
That's an animal sacrifice, not a human sacrifice.
What?
Human sacrifice speaks a lot, and that's what I did.
Na si tumesema we are going to do the same sacrifice kwenyu.
Hmm?
You are doing an animal sacrifice. I did a human sacrifice.
So what do you want?
Ah, you're funny.
Hapana, unajua
You're funny.
Nataka story ya mtu pia sisi.
Wow.
I mean, I don't know what I can tell you.
You're supposed to tell us so that we can be able to understand you.
Sasa mm?
Tuambieni tu. At least mjiongelelee tu kabisa tuweze kuelewa.
Mm.
Hao watu wanatuchanganya. Sijui time, sijui tutabadilika, watabadilika nini.
Hapana. Sasa wewe inafaa unaona venye sasa unaongea mambo mengi. So inafaa sijui. Wacha tu tuone venye itakuwa.
Hebu sasa watueleze. Sasa tunataka tu waseme kabisa venye wanataka.
Natakaje?
Si tumeshasema kenye tunataka, tunataka time. Tumeshasema kutoka ni ngumu. Just as simple as that. Ameshaeleza kila kitu. It's not something you wake up one day and just decide to leave. Yeah. Vitu tulifanya ni mingi sana. A lot also needs to be done ndio tutoke. So
I guess kila mtu ataenda have kamkutano na mtoto wake.
mambo ni mingi.
Ndaenda ni have kamkutano na Anita. Wewe enda uhave kamkutano na Sara.
Anita, mtaenda kuongea na Madhe?
To focus tujue ni aje. Nitaenda kuongea na yeye. I guess we need to do this me na yeye outside the cameras and whatever.
Unaona? Mm. Mm?
So yeah. Ndaenda tu niongee na yeye.
Juu manake ni kama tukikuja hapa wanaogopa kuongea, Ama wanaogopa Bonvi.
Ndaenda tu niongee na yeye. Tukiwa peke yetu.
Bonvi.
Anakubali mkiwa na yeye anakubali.
Si nilikwambia walikuwa wamekubali, ni kama wanakuogopa Bonvi.
Enda tu niongee na yeye.
So kitu iko
Mm.
Ah, tumuogope.
tukuwe na side meeting.
Mm?
Hatumuogopi.
Utaongea na Madhe?
Madhe sina issue na yeye. But mi asini pressure kunini.
Sara ni nini basi mna?
Asini sawa.
Hakuna pressure nakupea, ni kukakataza hii kitu mtoto wangu usifanye hii kitu mtoto wangu. Pia wewe Anita siku moja utakuwa mzazi.
So unataka tu niende tu niambie Jezebel man, mi natoka huku.
Si ndio?
Kwani hata ukitoka
Basi unanitaka mimi nikiwa maiti, right?
Vile ulimwambia nimeingia.
Hautakufa.
Sivyo ndio utamwambia natoka.
You think nilienda tu hivi nikamwambia nataka kuingia?
Ulifanyaje?
Ulifanyaje ndio ukaingia? Hivyo venye ulifanya ndivyo utatoka tu.
Kwani unataka kuingia na unataka nikupatie hiyo process?
Hapana, hivyo venye ulitake step by step, hivyo ndio.